Nao wavuvi katika ufuo wa ziwa Viktoria wameendelea kulalamikia usalama duni haswa nyakati za usiku. Wavuvi kutoka ufuo wa Nyandiwa wanalalamikia hasara kubwa wanayopata kila mara wanapovamiwa na wahalifu. James Latano anatueleza zaidi.
Ni saa 1 kasorobo, japokuwa mawimbi ni makali. Tunafunga safari kuelekea maji makuu ambapo tutasalia usiku kucha kutathmini changamoto wanazopitia wavuvi hao. Ni desturi ya mabaharia hawa kusalia ziwani wakiwa na taa, wakitega samaki aina ya omena, na mwangaza huo ndio unawaweka hatarini na kuwapatia wavamizi mwanya.
Ukosefu wa ulinzi kutoka kwa Waganda. Wakenya wako hapo Mgingo na ni kama hawatusaidii. Tunanyanyaswa na Waganda kila mara, tunashikwa, tunatoa pesa, vivyo hivyo tu.
Nimesikia kama watu ambayo wameshikwa upande wa, kuna wengine ambayo wamekufa. Mmoja wa Uganda walipigia bunduki kama juu hapo ya Ringiti mtu mmoja, lakini kuna wengine ambayo sahii wako Uganda wameshikwa kwa maji.
Ingawaje wiki 3 zilizopita serikali ilibuni kituo cha walinzi wa baharini eneo la Mbita, wavuvi hao bado hawajisihi kuwa na usalama wa kutosha, jambo ambalo wanasihi serikali kuitilia maanani.
3,000 kila boti. Sasa tatizo, tunaomba ulinzi na tunaomba serikali yetu watusaidie na hawa Waganda upande wa wavuvi Waganda wanakuja kwetu wanatunyang'anya vitu vyetu, lakini ukiongea kidogo wanapeleka boti.
Uvuvi ndio kitega uchumi wa zaidi ya familia 200 katika ufuo huu wa Nyandiwa. Hivyo basi serikali ina jukumu la kutosha ili kuendeleza kazi zao kikamilifu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka Nyandiwa, kaunti ya Homa Bay.